Nataka tuende pamoja katika kitabu hiki. Maelezo yote haya ambayo tumeyatoa hapa ulikuwa ni uchambuzi wa almuallifu rahimahullahu ta'ala wa ile hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari, hasa kwenye kipande kile wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Ndio maelezo yetu yako hapa, ni uchambuzi wake rahimahullahu ta'ala kwenye kipande hichi pale aliposema wa min mukhalaqati nasi bi khuluqin hasan annaka idha dhulimta au usia ilayka fa innaka ta'fu wa tasfahu. Yakatoka maelezo yote hapo, sifa njema ya kusamehe na watu wenye kusamehe, mpaka hapo tulipofika tukaona kwamba jambo hili la kuwasamehe waliokukosea si jambo jepesi, lakini ndiyo tabia njema hiyo ya Kiislamu. Jambo la kufanya wema kwa wale ambao wanakufanyia ubaya si jambo jepesi vile vile. Ikaletwa aya hii katika sura Fussilat aya 35 kuonyesha kwamba ni jambo zito. Sasa Ibn Uthaymeen anaendelea kutupa faida kwenye jambo hili, mambo ya kusameheana na mfano wake. Yaqul, kama swali hili, wa hal nafhamu min hadha anna al-afwa 'anil jani mahmud mutlaqa wa ma'murun bihi? Swali hilo. Na je, tunafahamu sisi kutokana na hili lililoelezwa hapa katika haya tulikuwa tukiyasoma sisi, wa hal nafhamu min hadha, na je tunafahamu sisi kupitia hili ambalo tunalisoma, anna al-afwa 'anil jani mahmud mutlaqa, kwamba kumsamehe aliyefanya ubaya aljani, kumsamehe aliyefanya jambo baya, aliyekukosea, ni jambo lenye kuhimidiwa moja kwa moja, maamurun bihi, na ni jambo lenye kuamrishwa. Yani tunafahamu hivyo sisi kwamba kumsamehe aliyekufanyia ubaya ni jambo lenye kuhimidiwa moja kwa moja na ni jambo lenye kuamrishwa. Je, tumefahamu hivyo? Na kwa tulivyosoma jambo linafahamika hivyo? Hili swali lina maana yake. Ha? Sheikh anasema kad yufhamu hadha min al-aya, linaweza likafahamika jambo hili kutokea kwenye aya. Naam, unaweza ukafahamu hivyo kwamba kumsamehe mbaya wako ni jambo lenye kuhimidiwa moja kwa moja na ni jambo lililoamrishwa. Unaweza ukafahamu hivyo kutoka kwenye aya, lakini unapewa elimu nyingine. Lakini alistidrak, lakini liyakun ma'luman anna al-afwa inma yuhmadu idha kana al-afwu ahmada. Lakini liyakun ma'luman, liwe ni jambo lenye kufahamika, anna al-afwa, kwamba hakika kusamehe, inma yuhmadu, haika si vinginevyo kunahimidiwa huko kusamehe, idha kana al-afwu ahmad, pindi ambapo huko kusamehe, pindi ambapo kuna kuwa kusamehe ni kuzuri. Ikiwa kusamehe ni kuzuri, basi jambo hilo litahimidiwa. Kwa maana ikiwa kusamehe kuna maslahi na kuna uzuri ndani yake, basi kusamehe, kumsamehe huyo aliyekukosea itakuwa ni jambo zuri. Sikiliza kwa makini sana. Lakini fa in kana al-akhdhu ahmada fal-akhdhu afdal. Lakini ikiwa kuadhibu ndiyo jambo zuri, kwa maana kupitisha adhabu stahiki kwa mujibu wa kosa lake huyo aliyekosea. Fa in kana al-akhdhu ahmad, ikiwa kutoa adhabu kwa kosa lililofanyiwa ndiyo jambo lenye kuhimidiwa zaidi, fal-akhdhu afdal, fal-akhdhu afdalu, basi kuadhibu kutakuwa ndiyo jambo bora zaidi. Kwa hiyo mambo yanapimwa, sio mara zote kusamehe ni bora na sio mara zote kuadhibu ni bora. Lazima papimwe Maslahi na mafsadi. Ikiwa aliyekukosea maslahi yanaonyesha kwamba kumsamehe ni jambo lenye kuhimidiwa, basi hapo sasa kusamehe ni bora. Lakini ikiwa huyo aliyekukosea, tutaona mifano hapa, kumwadhibu ndiyo jambo lenye kuhimidiwa, basi kuchukua hatua za adhabu dhidi yake ni jambo bora zaidi kuliko kumsamehe. Hadha Ibn Uthaymeen, si ndio? Huyu nani huyu? Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Ibn Taymiyyah hadha zaman wanamuita. Walihadha anasema, anafanya istinbat, na kwa ajili hiyo qala ta'ala, amesema Allah ta'ala katika sura Ash-Shura, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, na yule aliyesamehe, kumsamehe aliyemkosea, wa aslaha, na akatengeneza baada ya kusamehe, fa ajruhu ala Allah, basi ujira wake huyo upo kwa Allah. Suratu Shura imetaja vitu viwili, kusamehe na kufanyaje, na kutengeneza. Faman afa, na yule aliyesamehe, wa aslaha, na akatengeneza, fa ajruhu ala Allah, basi na ujira wake upo kwa Allah. Sheikh anasema faja'ala al-afwa maqrunan bil-islah, akajalia Allah kusamehe ni kwenye kuambatana na kutengeneza. Nini natija ya haya maneno? Anasema fal'afu yumkinu an yakuna ghaira islahi. Sasa kusamehe inawezekana kukawa si kutengeneza. Unaweza ukasamehe tu ikawa jambo hujalitengeneza, mambo yakaharibika zaidi. Si kila mmoja anastahili kusamehewa na si kila mazingira ni ya kusamehe. Sio, unanielewa? Kama vile si kila mmoja anastahili kuadhibiwa na si kila mazingira ni ya kuadhibu. Falafu yumkinu an yakuna ghaira islah. Sasa kusamehe kunawezekana kukawa huko kusamehe sio kutengeneza. Kivipi sasa? Sikiliza. Faqad yakunu hadha alladhi jana alayka, kwa hakika anaweza kuwa huyu ambaye ameufanya ubaya kwako wewe, jana alayka i'tada. Faqad yakunu hadha alladhi, anaweza akawa huyu ambaye jana alayka, amekufanyia ubaya wewe, wajitaraa alayka ay watatawala. Ijtaraa ina maana ish? Tatawala, na akafanya ujeuri. Faqad yakunu hadha alladhi jana alayka, inawezekana huyu ambaye ameufanya ubaya juu yako, wajitaraa alayka ay watatawala, na akafanya ujeuri juu yako, anaweza kawa mtu huyu rajulan ma'rufan bishar wal fasad, anaweza kawa ni mtu mwenye kufahamika kwa shari na ufisadi. Inawezekana mtu alikukosea na akakufanyia kibri na ujeuri, ni mtu anajulikana hiyo ndio tabia yake, ni mtu wa shari, ni mtu mfisadi, na madhara kama hayo kawafanyia watu wengi na umwambii kitu. Sheikh anasema falau afauta anhu, lau ukimsamehe mtu kama huyu, latamada fi sharrihi wa fasadihi, basi ataendelea kuzidi. Latamada, ataendelea kuzidi fi sharrihi wa fasadihi, katika shari yake na ufisadi wake. Fal afdalu fi hadha almaqami an na'khudha biljarima. Sasa lililokuwa bora zaidi katika mahala kama hapa, katika nafasi kama hii, fal afdalu, lililokuwa bora zaidi fi hadha almaqam, katika kisimamo kama hiki, an na'khudha biljarima, ni sisi tuchukue hatua kwa kosa lililofanyika, tumwadhibu. Kwa sababu gani? Ni mtu nunda, ni mtu kisoi, huo ndio utaratibu wake, na ukimwacha atatamba na kesho atamfanyia mtu mwingine. Pana watu wako hivyo, hana wasiwasi kabisa. Na haya yapo katika jamii zetu, na pengine matukio haya yanatokea. Pana mtu kule kumwacha, msameheni bwana, muacheni tu bwana, ndio anazidi.
Asikalewa bwana. Sasa mbona kila akilewa anakuja hapa tu? Mlevi gani huyu anapita kote kimya, akifika msikitini ndo anaanza kutukana. Tukana kweli kweli. Ashajua hawa mashekhe hawa. Na nyinyi mnaambia mwacheni bwana mlevi bwana. Ataendelea kutukana kweli kweli. Kumsamehe tu mlevi kama huyu sio maslahi. Lakini nyinyi muamulieni siku moja huyu sasa, hebu tafuta, hebu kata mjoro hapo. Kamtia fimbo kweli kweli. Mpaka kuomba msamaha, basi situkani tena. Haya nenda. Akinywa anapita kimya, na akifika hapo anajiambia sijamtukana mtu mimi kabisa. Akifika msikitini, sitaki maneno na mtu, sitaki ugomvi, kwa sababu anakumbuka zile fimbo. Kwa hivyo lililokuwa bora katika sehemu kama hii ni sisi kuchukua hatua kwa kosa, lianna fi dhalika islahan, kwa sababu hakika katika hilo kuna kutengeneza kuliko kumwacha. Sawa sawa, eh? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh amenukuu maneno mazuri ya Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah ta'ala, na haya maneno yapo kwenye kitabu As-Siyasatu ash-Shar'iyya fi Islah ar-Ra'i war-Ra'iyya. Ha? Anasema qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, al-islahu wajibun, kutengeneza kilichoharibika ni wajibu. Al-islahu wajibun, sikiliza maneno ya Sheikh al-Islam, kutengeneza kilichoharibika ni wajibu. Wal afu mandubun, na kusamehe, kumsamehe aliyeharibu ni jambo la sunna. Al-islahu wajibun, kutengeneza lililoharibika ni wajib. Wal afu mandubun, na kusamehe, kumsamehe huyo aliyeharibu ni jambo la sunna. Fa idha kana fil afwi fawatu al-islahi, sasa pindi itakapokuwa, fa idha kana fil afwi, pindi itakapokuwa katika kusamehe, fawatu al-islah, kuna kupoteza kutengeneza, itapokuwa katika kusamehe kuna kupoteza kutengeneza, mkimsamehe jambo linaharibika, ile islahi tunaitaka haiwi. Sheikh anasema famaana dhalik, na maana ya jambo hilo sasa, annana qaddamna manduban ala alwajib, ni kwamba sisi itakuwa tumetanguliza jambo la sunna juu ya jambo la wajib. Wa hadha la taati bihi ash-sharia, na jambo hili haiji na jambo kama hilo sheria. Wa hadha la taati bihi sharia, na hili jambo haiji na jambo kama hili sheria. Kwa maana sasa sio mara zote tunaweza tukamsamehe mtu. Wakati mwingine kumsamehe hakutengenezi, lakini pale ambapo kusamehe kutatengeneza, basi tutamsamehe, kwa sababu kutengeneza ni wajibu na kusamehe nini? Sunna. Ibn Uthaymeen baada ya kuyanukua hayo maneno anasema wa sadaqa rahimahullah, na amesema kweli rahimahullah ta'ala. Na kwa kweli ukiangalia haya maneno ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala ni maneno ya ilmu. Sasa Ibn Sheikh wetu anasema wa innani bihadhihi almunasaba, na mimi sasa natamani niendelee, lakini naona wakati umenitupa mkono. Basi ilmu ndio ilivyo bwana, tumesoma kipande cha kutosha. Haya maelezo mengine ya kufafanua maneno ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah na haya maneno ya kusamehe yaliyotangulia huko nyuma tutakuja kuyasoma insha Allah taala katika darasa ya kesho. Kwa leo tutaishia hapa, lakini la kuondoka nalo hapa, tumepata faida hapa mwisho Ukiachilia mbali faida nyingi za huko mwanzo kwamba kusamehe si mara zote kunapendeza, kama vile kuadhibu kwa kosa sio sawa pia mara zote. Kwa hivyo kila jambo lifanyike mahala pake. Ikiwa kwenye kusamehe kuna maslahi kwa huyo ambaye amefanya makosa, iliyokuwa bora ni kusamehe. Lakini ikiwa kuchukua hatua ya kuadhibu huyo aliyekosea ndiyo lenye maslahi, basi lililokuwa bora ni kuadhibu kuliko kufanyaje? Kusamehe. Na mifano iliyotolewa iko wazi katika jambo hilo. Kwa hiyo mtu anayapima mambo, na Ibn Uthaymeen huko mbele ametaja mifano mingine ambayo itaweka wazi zaidi. Kataja mifano ya watu waliopata kesi za kuua kwa ajali. Mifano itaweka wazi jambo hili. Mtu aliua kwa ajali au kwa kifo chochote kile, wale mawalii wa yule aliyeuawa wana haki ya kudai kisasi au kuchukua dia, na wana haki ya kusamehe. Tumeelewana? Wana haki ya kusamehe. Sasa si mara zote kumsamehe mkosaji kama huyu aliyeua ni jambo zuri, na si mara zote kumwadhibu ni jambo zuri. Sheikh ataeleza hayo. Kuna mtu anafanya ujeuri kabisa, unamtahadharisha mwendo unaokwenda nao sio wa sawa. Hili ni eneo linapita watu, linapita watoto, kuna mkusanyiko wa watu. Huo mwendo wa pikipiki unaokwenda nao na hiyo gari yako, hayo ni mafsada hayo, unaweza kuleta madhara. Yeye hajali kwa sababu ni mtu ana nafasi. Hata akikugonga mwenye kesi utakuwa wewe. Wakija watu kupima pale, wewe ndio umemgonga yeye. Si ana watu jeuri kabisa. Na hiyo kwenye fidia anaona kwamba nitatoa. Kwa hivyo kwa kuwa unaweza kuzilipa fidia na una mkono mrefu, ndio unafanya ujeuri huu. Wewe tukikukubalia wewe kuchukua dia kutoka kwako, au tukikusamehe kwamba basi tumemsamehe huyu bwana aliyeua ndugu yetu, utawaua wangapi? Utawagonga wangapi? Sasa wanaambia na sisi kama ndugu hatutaki chochote, kata kichwa. Kateni kichwa mtu huyo. Jamani, huyu ni bwana, kata kichwa. Kwa nini? Kwa sababu maslahi ni kuchukua adhabu, ni kumtia, ni kumwadhibu mtu huyu. Lakini kuna mtu mwingine ni dereva makini, anachunga, yani yasuq bikulli tahaffuz, anaendesha kwa tahadhari zote, na ni mtu anathamini watu na damu. Lakini idha nazala alqadaru dhahaba al-lubbu wa amiya al-basar. Lakini Allah kadiria mambo, pindi ikishuka kadar akili huondoka na jicho hupofuka. Ikawa nyinyi watu wa nje mnamuona mtu, lakini dereva hamuoni. Mtu yule kaka unagonga, baada ya kumgonga ndo anashtuka. Kadari ile. Saa nyingi nakwambia muangalie yule jamaa anavuka, unamlaumu, sijamuona, na ametoa macho mbele hivi, na ni dereva makini, mnamuamini, watu wote mnasikitika pale. Da, unaonaje kumsamehe mtu kama huyu? Maslahi ni kumsamehe huyu au kumlipizia kisasi? Basi ndio sheria. Haya bwana, tutatishia hapa. Maswali yameandikwa mengi yanahusu darasa, mengine hayahusu. Hii ni semina, tutautenga wakati wa maswali yatajibiwa, ndio maana ya hifadhi hapa. Darasa imeishia hapa leo. Insha Allah taala tutaendelea kesho, Allah akitupa uhai na siha.